Hatua kazi ilikaguliwa na kupewa hati ya kuendelea na hatua nyingine. Mchakato wa manunuzi na malipo. Michakato ya manunuzi ya vifaa na huduma ilizingatia maelekezo ya serikali yaliyotolewa. Tulipata vifaa na huduma kutoka kwa wauzaji na fundi, na kisha kamati ya ujenzi iliidhinisha malipo kwa wahusika. Hadi tunafikia hatua ya mwisho tulikuwa tumetumia shilingi milioni 128,633,573 na kubakiwa kwenye akaunti yetu 436,177.
Mimi nilihitaji uzungukie madarasa yote ili uhakikishe kwamba Sengerema tumekamilisha kwa 100%, na sisi ndio itakuwa ni halmashauri ya kwanza katika mkoa huu. Juzi nilikuwa ile hela wao bado wanapiga plaster. Kwa hiyo mimi ningekuomba ujiridhishe, uzunguke kata zote 26. Sisi tuko 100%. Na engineer wa mkoa yuko hapa. Ili halmashauri yetu iwe ya kwanza katibu tawala. Sisi si lazima mtuunge mkono. Yaani sisi tungekuomba kwanza leo uzunguke kata zote 26. Na leo mimi ningeomba wewe uamue sasa hivi. Ziara zote ambazo tumepanga futa, wewe amua kama tunaenda wapi, sisi tuko 100%. Asante sana.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametoa hizi fedha, maana Nyamatongo tumepata madarasa matano shilingi milioni 100 ambazo labda mngekaa hata miaka 7 mingapi huko miaka 10 kila siku mnachangishana, lakini sasa imewezekana ndani ya mwaka tena miezi, ndani ya miezi miwili mmekamilisha madarasa matano. Sasa matumizi ya chenji hapo ndo kidogo, maana mkianza kwenda kukarabati, mkianza kwenda sijui kufanyaje kukamilisha, sisi tutapimaje kule ambako mnaenda kukamilisha au kukarabati? Kwa nini msijenge vyoo? Maana haya madarasa yatahitaji vyoo. Kama mmebakiza shilingi milioni 4 na laki 9 na vifaa, mngeweza kujenga hata matundu 5 ya vyoo ili hao watoto wanapokuja wawe na vyoo vya kutumia. Lakini mnaweza ukakuta hata vyoo ni tatizo kwa walimu. Mnaweza mkakuta hata walimu hapa hawana vyoo vizuri vya kutumia. Kwa mngeweza mmebakiza kama milioni 5, maana milioni 4 pamoja na vifaa vya thamani ya milioni 1. Mngeweza kusema vyoo viwili kwa walimu, vyoo vitatu kwa wanafunzi. Angalau mkapunguza hili tatizo, wanafunzi wanapokuja basi wana vyoo vya kutumia.
Mheshimiwa Rasi, mimi niko pale pale katika msimamo niliouonyesha juu ya upungufu wa walimu katika mkoa wetu wa Mwanza, hasa katika jimbo letu la Sengerema. Ni kwamba katika nchi hii tuna upungufu wa walimu 40,000. Mwaka jana wameajiriwa walimu 6,000 na mwaka huu taarifa nilizonazo wanaajiriwa walimu 10,000. Kwa hili mkalipeleke haraka serikalini wawahi. Hatuwezi kuwa na majengo mazuri kama haya alafu baadaye yakakosa thamani ya kukosa walimu, hasa walimu wa sayansi ambao tunawategemea mtatuletea katika halmashauri yetu ya Sengerema. Kwa mara ya kwanza katika jimbo letu sisi la Sengerema, mimi kwa nafasi yangu katika umri wangu wa maisha ya Sengerema toka naanza kuona shule za sekondari, Sengerema sekondari na Nyampurukano sekondari, leo ndio mwanafunzi mwaka huu tarehe 17 mwanafunzi atakwenda na daftari, yani kila kitu anakikuta shuleni. Hongera sana Mheshimiwa Samia Suluhu. Na mimi nataka kusisitiza, mkuu yoyote wa shule katika jimbo hili atakayetoa mchango kwenye joint instruction ajue mapambano yake na mimi yatakuwa makubwa, kwa sababu anakuja kuharibu image ya Mheshimiwa Rais. Sasa tumwache rais aseme watu wakachangie kiasi gani. Kama tumeweza kujengewa majengo alafu leo mwanafunzi akarudishwa kwa ajili ya kukosa 10,000 sijui ya mwalimu wa sayansi, msimpotoshe huyu mama. Wakuu wa shule katika jimbo hili, naomba waandishi wa habari mweke vizuri, mkuu wa shule yoyote ambaye aliyetoa joint instruction bila kupata kibali kwa mkuu wa wilaya atakuwa ameriski nafasi yake ya ukuu wa shule. Asanteni sana.